Ale chereko chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua. Asante mama, ulinifunza nkajua. Baba kasema kuomba mwiko raha chumvi kununua. Tena siku na
Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018, siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni jana, watoto wa mjini sasa hivi wanapenda kuita Freaky Friday. Ilikuwa ni siku ambayo wimbo kutoka kwenye album ya A Boy From Tandale jana kilitoka kichupa cha wimbo huo ambao ni wa Diamond Platnumz akimshirikisha kijana wake Rayvanny kutoka kwenye record label ya WCB. Yaliyomo kwenye video hiyo ni mambo ambayo mashabiki hawakutegemea. Hasa video hiyo imeshika nafasi ya kwanza YouTube ya number 1 on trending, na hii ni kutokana na historia iliyoandikwa siku ya jana masaa 19 wimbo kupata viewers milioni 1 na ushe. This time around wimbo huo wa Iyena umeweza kuichafua YouTube na kuwa number 1 on trending huko YouTube, lakini pia post nyingi zilizopo Instagram toka jana na mpaka sasa hivi kwenye page nyingi za udaku na page kadhaa kadhaa za media kadhaa kadhaa ni kuhusiana na Zari, Diamond Platnumz, Wasafi, familia nzima ya WCB pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini tufahamu kwamba post nyingi jana ilikuwa ni Iyena. TIT chimbo la Stories za Town, tukaona ni vyema kukuonyesha kitu ambacho watu hawakukitegemea. Kwanza tukiachana na utofauti wa video, tukiachana na kuonekana kwa Zari kuwa video vixen kwenye hiyo ngoma. Asa leo TIT Top in Town Story, chimbo la burudani, chimbo la Stories za Town, tukaona tukukumbushe kitu ni kuhusiana na post ya Mr Blue kukubali kazi ya mtu mzima Diamond Platnumz na kuweza kuonyesha support kupitia ukurasa wake wa Insta na kupost picha ya Diamond Platnumz na Rayvanny kama cover ya wimbo wa Iyena, kusindikizwa na caption inayosomeka kuwa "New music at Diamond Platnumz and Rayvanny, hashtag Iyena, link kwa bio zao, hashtag Ramadhan Karim, hashtag Mungu ni mwema." Na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yupo Uingereza akajibu kwa kuandika "Thanks a lot legend brother", pia kucomment tena "Together we rush the world, hashtag respect Mr Blue Baisa." Mr Blue akareply kwamba dua mpaka mwisho baba T. Swali ni kuwa last time Mr Blue kufanya kitu kama hiko kwa Diamond Platnumz unakumbuka ni lini? Back to history, Top in Town story, tukukumbushe Disemba 28, 2015 alimake headlines na kupost Simba Instagram na kuandika maneno yafuatayo. Na ikumbuka hii post niliiposti miezi 7 iliyopita pale watu waliponiita jina la Simba, ila inanishangaza kuona baada ya muda watu wengi wakijiita jina hili. Hii inanionyesha kuwa mimi ni mbunifu wa hali ya juu na watu husubiri mimi nifanye ili waige. Hashtag mfano wa kuigwa. Asa hapa ilikuwa ikimlenga Diamond Platnumz na wale wote ambao kipindi hiko walikuwa wanatumia jina la Simba. Na pia Disemba 29 aliposti Simba akiwa anakunywa maji. Hiyo post akuifuta na ni kama unavyoitizama hapo kwenye Kazinja TV kupitia YouTube channel na kuandika kuwa nina kiu kweli. Post hii akuweza kuifuta kama hiyo ya tarehe 28. Julai 5, 2016, Babylon Baisa aliweza kurepost post ya Diamond Platnumz pamoja na picha ya wimbo wa Zigo Remix ambayo AY alimshirikisha Diamond na caption iliyosomeka "Regran from Diamond Platnumz." Kama unavyotizama hapo, "I started watching you on TV, listening you on radio, reading you on newspaper and magazines when I was little kid, and today I'm here with you celebrating 6.6 million views of your song on YouTube. You are really and true definition of a living legend. I respect you so much and thank you for the change you gave me the work with your own. You gave me to work with you on your Zigo remix track. Happy birthday my big bro AY Tanzania. Hashtag Regran." Mr Blue aliweza kurepost post ambayo aliweza kuipost Diamond kipindi hiko, na kipindi hiko alikuwa anasadikika kuwa na misunderstanding za hapa na pale, yani unaweza kusema beef au vipi? Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumwish AY asa toka siku, mwezi na mwaka huo Mr Blue hakuweza kupost picha wala kucaption jina la Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram, na chanzo kilikuwa ni jina la Simba, ambapo Diamond Platnumz na Mr Blue walionekana kuligombania jina hilo. Sababu kubwa itakuwa wameona yamaliziki kimtindo huo na post ya Blue ya jana kuhusiana na Iyena. Back to the point ni kwamba post ya Blue ya jana kuhusu Iyena ina comments zaidi ya 949, ambapo ni tofauti na posti zake za kipindi cha nyuma. Let me say I'm out. This is TIT Top in Town Stories.
Yena, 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 kwa heri tutaonana.
Sana sana taka kusasambua, mina sasambua, midadi na sasambua.